Sema aje Don?
Poa.
Umeona kama umeoma bana.
Hey, bana mimi maisha imenikalia ngumu mtu wangu.
Mbona tena imekalia?
Unajua sasa nimekuwa na tumambo 1 2 3 hata sijui nieleze aje.
Kwani rada mama?
Yaani unajua unafikanga to a point unajipata sasa life imekuwa ni ngumu na feel like unaweza give up. Hii maisha imekuwa ngumu kwangu.
Kwani mama ameleta shida ama rada?
Nakwambia bana, haya mademu unapata siku hizi mawife nakwambia buda.
Hebu kama tukabonge hivi man.
Ah, hadi si feel hadi kushare hiyo kitu na msee man.
Umeona, tubonge tu na mimi man.
Ah, na feel tu bana niko huyo msee ameni let down na nasikia ameniangusha hadi sijui ni aje bana, hadi watu napatananga nao buda, sometimes wanafanyanga mtu a feel life ni kama imekuwa, yaani una feel like life imekuwa ngumu kwako.
Usikuwe wachana wachana eh. Mm.
At first mtu mnaamua mtakuwa kitu moja, tuketi hapo mnaamua tu na msee
Mm. Mm.
mtakuwa tu kitu moja, alafu at long last unajipata hata hujui ama ni wewe ama hujui hata ni akina nani, hata uelewi, yani hadi una feel sasa kwenye mmefikishana na wife ama mmefikishana na demu wako bana, una feel like hata haufai hata kukuwa na wife, haufai hata kukuwa na dem, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So mimi nimekuwa na hii issue, nilikuwa nasema sita share, yaani unafika to a point unasema sasa life,
Bonga na mimi mazee, bonga na mimi.
lakini unajua sasa siku hizi hadi mabeshte kuwaamini mtu wangu imekuwa ni shida.
Ah, mi ni msee, mi si unanijua wewe man.
Unajipata sikatai, lakini wale mabeshte unaamini sana ndo unapatanga sometimes wanakuja kukuangusha.
Ah, siwezi mi.
Unajipata to a point that umekuja umeshare story yako na beshte, maybe ilikuwa ni story yako ya ndani sana, ungetaka kujua ni siri zako. Unajua kuna mambo zingine na happeningi kwa life, unapata sasa ukikuja kuambia mtu hauwezi taka julikana na mtu mwingine, alafu nakuja kusikia tena imejulikana huko nje.
Mm. Mi wallahi, mi hakuna mtu naweza ambia bro, hata wewe unanijua man.
Unaget? Sasa sijui tuanzie wapi bana, sijui tutaanzia wapi man.
Niambie mazee. Ni show aze. Mm.
So ilifanyika hivi, si tulikuwa na ule dem, nilikuwa na dem wangu najiita Jane.
Ah, Jane.
So
Ah, bado mnakuwa na yeye?
buda, okay, sai hata sijui kama tuko pamoja hata kama hatuko pamoja.
Mi niliacha mmeachana.
So nakwambia hivi, mi hata siwezi sema kama tuko pamoja bana.
Kwani kuliendaje? Hebu niambie man.
Unajua madem sometimes unajipatanga umepromise mtu mtakaa pamoja, mtaishi pamoja. Unajaribu sana kufocus na life, unajaribu sana kufocus na huyo dem, unaona. Sasa mnakuwa na promises, alafu sasa unaona mko na future na mtoto msi fulani.
Mm.
To a point that unajipata umempeleka home, ameenda ameona wazazi, unaona kitu kama hiyo. So mimi mwenyewe nilikuwa nimeplan kuna future na nani? Na huyu dem.
So ulikuwa umemari in short eh?
Ilikuwa kitu kama hiyo. So kumbe nilikuwa najidate bana.
Ala.
Nilikuwa najidate mtu wangu. So unakuja unapata dem leo mko na yeye, anakuonyesha venye mko pamoja, nini nini nini. So ikafika to a point kwa tu place hivi tu na yeye akapigiwa simu. Dem hataki kuchukua. Namuuliza kwa nini hushiki simu? Hii simu sijui ilikuwa imeseviwa sijui bro. Hashiki simu, hachukui simu. Simu inalia mara mbili hachukui, inakatwa.
Eh.
Dem mwenyewe anatumiwa message. Sina kuja hapa juu ya screen, ana lock. So mimi nikataka kujua what is going on. Kushika tu simu hivi, hakukuwa.
Eh.
Dem anajitoa. Dem anajitoa. Kujaribu kufuatilia nitake kujua what's going on ama ni nini, kwa nini hachukui simu ama kwa nini anatumia messages ni kama hataki nione. So nikampigia tena after yeye ameishia. So ameniishia, ameishia, ameniacha hivi kwa keja, mimi niko solo. Kujaribu kupigia dem hachukui simu. Ananiambia hapana wewe sijui nini, kwani simu ikipigwa unaona ni bro yangu, hutaki sijui nini. So mimi namwambia hapana, ungekuja ungechukua hiyo simu ama uniambie tu so tusolve hii maneno. Kumbe demu wangu, hey, buda mwenye ameseviwa bro.
Mm.
Hey, man.
Mi hadi nimeshuku tu, nimeshuku tu, nimeshuku tu. Kwanza venye nimeona, unaona mi hii story hadi ina connect. Ina connect. Mi hadi siko nimekuambia man. Na ndio maana siku nataka kusema hii kesi man.
Nini tena? Kwa nini?
Juu mdemu wako simuona hadi nimeshtuka venye umeniambia ni Jane. Mi sikuwa najua mko pamoja.
Kwani unajua nini kumhusu?
Mi unajua sikuwa najua mko pamoja man.
Mhm. Alafu.
Kuna bro ya mi anaitwa Jonte eh.
Aha.
Sasa Jonte nimekuwa nikiona pamoja kwa tiplo yetu. Na kuna venye si ndio Jane man, Jane.
Huyu demu wangu anakuja kwa tiplo yenu. Akona jamaa mgani huyu?
Mi sasa sikuwa najua ni mshi wako anaitwa Jonte, Jonte.
Jamaa mgani huyu? Jamaa mgani? Ah, shit. Sasa aje bana. Sasa inawezaje kuwa hivi?
Sasa unajua mi sikuwa najua man. Ningekuwa nisha kushow mi nilidhani mliachana. Lakini iza man, tulia man. Usijame hivyo.
Unasemaje sasa mtu asijam bana?
Mazee usijame.
Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe bana.
At least try tu kunini.
Lakini hapana buda.
Mazee
Sasa aje, aje, aje maana.
najua shit will happen lakini mazee tu kuiweka chini.
Jali man.
Sasa ndo huyu anapiga.
Ala.
Tulikuwa tupatane na yeye. Unaona ameanza kupiga simu.
Manze na manze usimshow mimi niko na.
Halo.
Babe, mambo.
Sema. Wewe uko wapi kwanza? Uko wapi?
Uko poa kweli? Guy, mbona unaniongelesha hivyo surely?
Sasa uko wapi? Sikatai niko poa, uko wapi? Haya, kuja tupatane ile base. Ile base tunapatananga. Sahi sahi tu, sahi. Sawa.
Sawa basi. Okay, one minute. Sawa. Babe, ni nini?
Unanihug nini?
Guy, babe, kwani ni nini?
Wewe ndio ulikuwa umesema tupatane. Sema.
Babe, kuna kitu nataka kukuambia.
Nini hiyo?
I'm pregnant.
Ngoja, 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 ngoja kwanza niko na swali tu moja. Kuna mahali unaendanga kwa kina Jonte? Unajua Jonte?
Babe, Jonte ni gani?
Unajua Jonte? Usijifanye hapa sasa. Usianze kupretend hapa.
Eh.
Unajua Jonte?
Mm.
Jonte ni nani kwako?
Ni rafiki yangu.
Best aje? Unaonanga kupita aje sasa unaonanga kupitembelea best aje?
Babe, si ni rafiki yangu.
Aje sasa. Tena boy, tena boy.
Utakosa Jonte.
Umeonekana huko mara kadhaa na best yangu ameniambia.
Babe, Jonte ni best yangu.
Ah, huwezi kuja uniambie ni best hapa. Hakuna cha ubest. Hakuna cha ubest. Utafanya tu hivi. Ati ulikuwa unaniambia nini kwanza? Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Niko na mimba.
Mimba ni ya nini? Ni ya nani kwanza?
Si yako.
Ya nani?
Babe, mimba ni yangu.
Hebu acha ufala wewe. Unakuja aje kuniambia ati hapa mimba ni yangu? Okay, kwanza sikatai. Unaenda kwa Jonte kufanya nini?
Babe, Jonte ni best yangu.
Unaendeanga nini huko? Best aje, best aje.
Si rafiki.
Sasa unakuja unajua sasa ma best, oh, best mnakulana.
Babe, kakula
Uko na guts za kucheka.
John.
Ngoja, uko na guts za kucheka ukijua kenye umefanya.
Babe, babe, mimi nakupenda.
Bwana huyu.
Babe, mimi nakupenda na John.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Unaona hizo shit? Pelekea huyo Jonte. Sawa? Hizo shit zote unakuja kuniambia. Pelekea nani? Pelekea huyo Jonte. Ni sawa?
Babe,
Hakuna. Sasa kitu tunajionyesha na unataka kuexplain tena. Unataka kuexplain nini?
babe, si hivyo.
Hapana, siwezi kubali kitu kama hiyo. Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali. Unajua kuna venye utakuwa ukienda kwa kina boy alafu unakuja tutakuja kuniexplainia.
Aki si.
Sasa aje?
Babe,
Wewe fanya hivi, utaenda kwa kina Jonte, sawa? Mimi story zako sidai.
babe, aki, babe.
Unanielewa? Hapana, hakuna kitu kama hiyo unakuja kuniambia.
Babe, I'm sorry.
Siski.
Babe.
Uko sorry. Tufanye hivi eh? Eh? Unanisikia? Tufanye hivi. Tuende kwa kina huyo Jonte. Uko ndo tunaenda kumalizia hiyo kesi. Ni sawa? Kwa kina Jonte. Hata hii itakuwa kesho kuja. Lazima tufike kwa kina huyo na lazima lazima tufike huko.
Ah, niache, niache.
Hiyo story tunamalizia wapi? Tunamalizia huko.